Twende shambani, vijana wote, twende pamoja, twende pamoja, kilimo pamoja.
Kwenye huu mradi wataalamu wetu wapo na mshauri mwelekezi ambaye yeye anafanya miradi kama hii huko duniani, tunatarajia atatupa suluhu ya kudumu kuhusiana na ule mchanga, kwa sababu banio letu ni zuri. Shida tunayokutana nao ni ule mchanga, na kile kimwaga mchanga kule pembeni kilikuwa kinaingiza tena maji yanarudi kwenye mfereji. Kwa hiyo ile ikaonekana kwamba ni hatari, ingeweza ikauhamisha mto. Ndio maana tume ilipokuja kipindi kile ikafanya kazi ya kupaziba pale. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutapata suluhu kuhusiana na mchanga, na sio hapa Mvumi tu, ni skimu nyingi kweli zinaathirika na masuala ya mchanga. Lakini utunzaji wa mazingira, kwa sababu mchanga unatokea sehemu, upo unaokuja na mto, lakini upo unaoletwa na shughuli za kimazingira, kulima jirani na mito. Kwa hiyo tunatakiwa tulinde kingo za mito. Tunapoambiwa kwamba tuoteshe miti na tukae mbali na mito, sababu yake ni hii kwamba tunajenga miundombinu alafu inakufa. Lakini kwa yale maeneo ambayo tumekwenda skimu zipo ambazo unakuta kufika mpaka ufike kwenye banio ni msitu hadi wewe mwenyewe unaogopa. Wale hawana kabisa changamoto za michanga kwa sababu lile eneo lote limefunikwa na misitu. Kwa hiyo kama wenyewe wakulima tuweke mkakati, tuanze kuotesha miti kwenye kingo za mito kuingia pembezoni. Zile mita tunazoambiwa tukae mbali na mito, tuoteshe miti. Itatuchukua muda, lakini tutayaona hayo mabadiliko. Wenyewe tuanze kampeni ya kuotesha miti kwenye kingo za mito na kulindana watu wasifanye shughuli karibia na mito. Hii michanga itakimbia yenyewe kwa sababu ardhi itakuwa imeshikwa, yatapita maji tu, haitafukua michanga. Mimi nashauri sana tuanze hilo la mazingira, pamoja na ujenzi tunaoufanya, tuanze hilo la mazingira, kwa sababu tukisema tunahamisha intake iende sehemu nyingine, tuna uhakika gani huko hakutakuwa na uharibifu wa mazingira?
Naitwa Pili Saidi Nasolo. Miaka miwili iliyopita tumepata changamoto kuhusu mfereji. Mfereji wetu ulijaa mchanga. Ulivyojaa mchanga tukapata zahama ya chakula. Tumepata shida ya chakula kuwasomesha watoto, lakini tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuletea mradi mkubwa ambao utatusaidia kupata maji mashambani.
Tumeingia katika mkataba huo, alhamdulillah, itatushukuru, itatusaidia, kilimo kitarudi upya, Mvumi itarudi upya, skimu inarudi upya. Tatizo kubwa lilikuwepo na tuhangaisha ujaaji wa mchanga katika sehemu ya banio. Nadhani leo wamekwenda wameangalia, na leo wamesema leo tatizo limewekwa vini. Na tatizo lingine kubwa lililosababisha mchanga huko juu, wakulima, vyanzo vya maji juu, kulima pembeni ya mto na hao wafugaji kuwepo juu, haswa katika hii eneo la Gairo, kata ya Mtega, eneo la tarafa ya Nongwe. Na hapa tukiangalia na sisi maji yalikopita, basi kule wakulima wamekuja, lakini tumehamasishana leo wakulima tukisimamiwa na serikali, ili tunaenda kupanda miti kule kuzuia mmomonyoko ili mchanga usije huko chini.